Tukae. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nataka tushirikiane juu ya kumtumikia Mungu au utumishi nyumbani mwa Bwana. Kumtumikia Mungu au utumishi nyumbani mwa Mungu. Sasa naposema nyumbani mwa Mungu, inawezekana kanisani au nyumbani mwa Mungu kwa maana ndani ya kanisa la Kristo. Huo wote ni utumishi. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Luka sura ya 13. Aliyefika anaweza kusoma.
Luka 13 mstari wa 6 mpaka neno la Mungu linasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uuache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Amen. Yohana sura ya 9 mstari wa 4.
Yohana 9:4, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema kutumika nyumbani mwa Mungu au pia kufanyika kuwa chombo cha Mungu. Kuwa chombo cha Mungu. Sisi imetupasa kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu anapokuweka nyumbani mwake ana nia, ana kusudi la kuwewe kumtumikia. Hakuokoi tu, lakini ana kusudi na wewe. Kila mmoja Mungu ana kusudi naye. Bwana asifiwe. Nataka nisome kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Pia hebu tutatulia pale kwa muda katika kusoma. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Amen. Bwana asifiwe. Ili ufahamu nini Mungu amekusudia katika maisha yako, lazima wewe mwenyewe ujijue, ujitambue na ulitambue kusudi la Mungu ni nini kwako. Bwana asifiwe. Tumewahi kujifunza mara nyingine tena, ndani ya nyumba Mungu kuna vyombo vingi, kama ambavyo viko nyumbani vyombo, na nyumba ya Mungu kuna vyombo vingi. Na katika kila chombo hakuna chombo kisicho na faida au kisicho na maana. Amen. Sasa usipojitambua kwamba wewe ni chombo kizuri tu cha Mungu, unaweza ukajifikiria mtu usiyefaa. Lakini Mungu hana vitu visivyofaa. Mungu vitu vyake vyote vinafaa. Mwambie jirani yako, mimi ninafaa. Mwambie mimi ni chombo kizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Soma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 na 21. Sura ya pili, Timotheo wa pili mstari wa 20 na 21.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Amen. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu kuna vyombo vya aina nyingi. Sasa anapozungumza vyombo vya aina mbalimbali, anasema vingine ni vya udongo, vingine ni vya chuma labda, vingine vya miti. Anajaribu kuonyesha nguvu ya kila chombo. Kila chombo kina nguvu yake, uthamani wake na uangalifu wake. Chombo cha udongo huwezi kukitupa hivi, sio? Lakini kama chombo ni cha mti unaweza ukakirusha kikawa salama. Bwana asifiwe. Lakini vyote hivi vina uthamani tofauti katika nyumba ya Mungu. Na kila mmoja Mungu alivyomuumba na kumweka nyumbani mwake ana kusudi naye, hakuna asiyefaa. Wote wanafaa kwa sababu Mungu amewaumba kwa kusudi lake. Na katika hao wote hakuna aliye bora kuliko mwingine. Kila mmoja anafanya kwa sehemu yake kadiri Mungu alivyomwita. Mara nyingi nimekuwa nikitolea mfano, na leo nautolea mfano huo huo. Mfano mzuri wa pale nyumbani kwenu. Bwana asifiwe. Wangapi nyumbani wana mwiko wa kupikia? Wengine hakuna. Wangapi nyumbani kwao kuna dekio? Wangapi nyumbani kwao kuna kiti cha kukalia, kama ni kochi, kama kiti cha kawaida? Wangapi wana kitanda? Bwana asifiwe. Haleluya. Kila hicho chombo ni cha thamani kwa wakati wake. Haleluya. Unapopika ugali ndio unapohitaji mwiko, si ndio? Ukiamka asubuhi ndio unapotafuta dekio. Hilo dekio ndio inapoonekana umuhimu wake, au uteleze umwage maji sebuleni au popote pale. Utabidi ulitafute dekio uje udeki. Kwa hiyo nalo ni la thamani. Ndio maana mama akisha dekia au dada lazima alikamue akaliweke mahali pazuri likae vizuri. Anajua kesho atafanya nini. Sasa wewe kalichukue ukalitupe, umuone atakavyohangaika kesho asubuhi. Atauliza dekio limekwenda wapi? Na wamama wale wakale anasema vitu vyangu nikiweka mahali nyinyi mnavitoa toa. Kwa sababu anajua kila kitu anaweka kiko katika eneo lake na mahali pake ili akitumie atakapohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi sote kama ambavyo nyumbani mwa Mungu, nyumbani kwako kila kitu ni cha thamani. Kwa sababu kisichokuwa na thamani utakitupa jaani. Na sisi sote Mungu ametuweka nyumbani mwake, kila mmoja ana mpango naye, ana kusudi naye, ana utumishi ameuweka ndani yake. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ujitambue. Mungu hakuwezi kukuleta nyumbani mwake bure. Sio mtu wa kuingia na kutoka tu, la hasha. Ana kusudi na wewe. Sasa fanya lile kusudi la Mungu. Nimesema visivyofaa nyumbani tunavitupa wapi? Naamini wewe hutaki utupwe mahali pasipofaa, si ndio? Ili udumu kuwa mtu wa thamani. Lakini ukijitambua thamani yako pia inapanda. Usipojitambua thamani yako pia unaishusha, wakati wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumesoma kitabu cha Luka sura hii ya 5. Nataka tuangalie Luka sura hiyo ya 5 kwa uchache kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Anasema, ikawa mkutano alipomsongo akisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
Yesu alikuwa anataka kuhubiri, anataka kufundisha, lakini watu walikuwa wanamsonga sana. Akaamua atafute chombo. Alipoona vyombo viwili vimekaa viko vitupu, havina kitu chochote ndani, ndipo alipokwenda kukaa mmoja katika vyombo vile. Alijua akisimama pale labda au akikaa pale na watu wakikaa kule pwani wanamsikiliza, watamsikiliza vizuri, hawatamsonga, na kila mmoja atapata nafasi ya kumsikiliza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikaa baharini kwenye kile chombo, akaanza kuwahubiria, wakawa wanamsikiliza vizuri. Kwa nini alichagua vile vyombo? Maandiko yanasema vilikuwa vitupu, havina nyavu. Na wale wenye nyavu walikuwa wanavisafisha huko pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi maandiko yanazungumza ikiwa tumetakaswa, Mungu atatufanya kuwa vyombo kwa ajili ya utukufu wake. Tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa pili. Nataka turudie tena pale. Kufanyika kuwa chombo cha Mungu au utumishi katika nyumba ya Mungu, nimesema ndio somo letu asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Amina. Anasema mstari wa 20, basi katika nyumba kubwa havimo vyumba vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Amen. Bwana alitafuta vile vyombo kwa sababu vilikuwa safi, akakaa pale ili ahudumu. Maana yake vilikuwa havitumiki kwa kazi nyingine, vimewekwa tayari. Ukiwa tayari, Mungu atakutumia. Ukiwa tayari, Mungu atakutumia. Wale wenye vyombo walikuwa mbali, kwa hiyo vyombo vile vilikuwa vinahitajika ili vitumike. Sisi tu vyombo vya Mungu. Amen. Sisi tu vyombo vya Mungu. Wewe ni Mungu, ni chombo cha Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kila kifaa kinafaa kwa wakati wake, na wewe unafaa kwa wakati ambao Mungu ameukusudia utumike mbele zake. Haleluya. Na Mungu anamtafuta mtu wa namna hiyo atakayekuwa tayari kusimama na kufanya kazi ya Mungu. Mungu anasema asipofanya, asipokutumia, atatumia hata mawe, anaweza akatumia. Kazi ya Mungu haisimamishwi na mtu, haiwezi kuizuiliwa na mwanadamu aina yoyote. Wewe usipokuwa tayari, Mungu atamuinua mtu mwingine afanye kwa niaba yako. Bwana asifiwe. Tusome tena kitabu cha Luka 12 mstari ule, labda tuanzie 35 mpaka 48, lakini nalenga 43.
Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 30.
5.
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaongojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angaliijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Bwana asifiwe. Maandiko yanasema heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amina nawaambia, atajifunga na kuwakaribisha chakulani na kuja na kuwahudumia. Yaani wanakesha, wanamtumikia. Amen. Bwana asifiwe. Natolea mfano mwingine wa nyumbani. Baba na mama wakisafiri au wakienda kazini, kuna watu wanaachwa nyumbani. Na wakati mwingine anatoa majukumu, utafanya hiki, utapika maharage, usijui utafanya nini, utafanya nini na nini na nini nini, ili akirudi anataka kazi fulani iwe imekamilika.
Amen. Wengine wakishatoka wazazi wanaohusika nyumbani, kazi yao ni kuangalia TV. Kama ni dada wa kazi ni TV, kama ni watoto ndio tamthilia hapo. Atacheza, atafanya vurugu mpaka masaa yanaenda, hajafanya kitu chochote. Anashituka, watoto ndo anarudi kutoka shuleni, hawajapikiwa chakula. Anashituka, hajafanya kitu chochote nyumbani. Wewe unafikiri baba na mama akirudi hapo kuna amani? Kwanza ulikuwa unafanya nini tangu asubuhi hapa ulipokuwa? Nilipokuja mimi, nilipokuja hapa, nimekuambia asubuhi fanya hiki na hiki na hiki. Hata maharage hajainjika ndani jikoni. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa vivyo ndani ya Biblia Mungu anatuambia atakaporudi sisi, Bwana Yesu ametupa kazi, amekupa shughuli ya kufanya. Sasa anasema heri mtumwa yule Bwana atakaporudi atamkuta yuko kazini akiifanya kazi ya Mungu, akiendelea kumtumikia Mungu, hajajisahau katika mambo ya duniani, akiendelea kujishughulisha na mambo ya nyumbani ya duniani. Amen. Wengi wanajisahau, hawachukui muda na kujitambua kwamba sisi tunapaswa tumtumikie Mungu wetu. Mungu anataka umtumikie kwa nguvu zako ambazo Bwana amekupa, kwa akili zako ambazo Mungu amekupa, uzitumie hizo kumtumikia Mungu, ili wewe una faida kwake, ili uwe chombo chake kinachofaa. Amen. Anasema na mstari wa 37, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Wanaposema wanakesha, maana yake wanaendelea kumtumikia. Haina maana kwamba usiku kucha umekaa unatazama kwa macho. Wanakesha, wanaendelea kumtumikia Mungu, wako kazini. Anasema heri mtumwa yule. Anasema amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja kuwahudumia. Na akija zamu ya pili, na akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Bwana asifiwe. Simewahi kuona, sio tu nimetolea mfano wa nyumbani. Mfano wa nyumbani ni rahisi kwa sababu kila mtu ana nyumba yake. Lakini hata maofisini, bosi akiondoka wengine wote si ndio wale? Amen. Hata Waswahili wanasema paka akitoka panya wanacheza panya panya, wanaruka huko na huko. Ngoja arudi paka. Akishafanya tu nyau, hakuna kucheza, hakuna kurukaruka. Sebuleni wote hakuna panya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunamsubiri Bwana Yesu. Katika maisha yetu tunapaswa kudumu kukaa tunakesha kumsubiri hata atakaporudi. Anasema nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo mwana wa Adamu anakuja. Saa msiyodhani. Bwana asifiwe. Saa msiyodhani. Wewe umezoea baba anarudi jioni, sikio saa 4 ghafla amegeuka amerudi. Anakuta sebuleni hapo vurugu. Bwana asifiwe. Ndio mnarushiana ile mito ile. Vurugu sebule haifai. Kila kitu kichafu. Hapo ndipo kilio na kusaga meno kitatokea katika maisha yenu. Bwana Yesu anapokuja anataka kutukuta sisi tukiwa tunakesha, tunaendelea kumtumikia Mungu wetu. Hatujajisahau, tumesubiri ili Mungu atakapokuja aone kweli. Anasema atakapokuja zamu ya pili atukute tunafanya kazi. Atakapokuja zamu ya tatu akukute huko unaendelea unafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna mahali pa kutegea. Hakuna mahali pa kusema hapa sifanyi. Unaweza ukawa unategea. Haleluya. Unajua unapotegea na Mungu atakutegea.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kazi ya Mungu ni ya Mungu mwenyewe, si kazi ya mwanadamu. Ukitegea na yeye atafanya nini? Atakutegea. Atakayeumia ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua tunaishi kwa sababu Mungu anataka tuishi. Tunatumika mbele zake kwa sababu Mungu ameruhusu tutumike. Anakupa nafasi kwa sababu Mungu amekupa hiyo nafasi. Umeamka leo asubuhi ni kwa sababu amekupa pumzi na uhai. Kwa sababu gani? Yeye hakutegea. Bwana asifiwe. Watu huwa wanategea kazi ya Mungu, hawategei. Ndiyo. Anakaa nyuma, anataka watangulie wengine wafanye, akute mmekwisha fanya. Jana nilikuwa nasoma Zaburi. Nafikiri nilisoma kwenye maombi ya asubuhi. Zaburi 121. Anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Manake Mungu hategei, hasinzii anapokulinda wewe. Hasinzii anapotaka uwe salama. Bwana asifiwe. Kama maisha yako wewe ili uwe hai uendelee, angekuwa mtu mwingine anakulinda. Akisinzia huyo mtu, wewe maisha yako yangedumu? Yasingeendelea. Lakini Mungu hasinzii, manake hategei. Anasema naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wetu. Mungu anakutunza, unaendelea vizuri, una afya njema, anakuponya na mambo mengi, anakubariki. Kuna vitu vingi anaviachia katika maisha yako, si kwa sababu unastahili, ila ni neema ya Mungu tu ameachilia katika maisha yake. Ule upendeleo wa Mungu uko kwako. Bwana asifiwe. Sasa ukitegea, yeye akitegea, akiamua kusinzia, manake huishi tena, hautakuwa na afya tena, hautaziona baraka za Mungu, hutauona ushindi maishani mwako, hutaona kufanikiwa. Utaanza kulia, kulalamika, kunungunika. Bwana asifiwe. Kama hiyo nguvu ya kulalamika na kunungunika unaweza ukawa nayo. Sasa Bwana anasema katika kitabu cha Ezekia 22:30. Mungu anasemaje? Ezekia 22:30. Soma.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana asifiwe. Anasema nami nitatafuta mtu atakayelitengeneza boma, atakayesimama ili nisiharibu, lakini sikuona mtu. Wote wanategea. Mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Mahali palipobomoka manake mahali penye nafasi, mahali palipo pawazi, mahali ambapo Mungu anaona kwamba hakuna mtu amekava, ameziba ile nafasi. Sasa Mungu anasema akatafuta mtu, nani atasimama pale ili uharibifu usiingilie pale? Nani atasimama pale? Akatafuta akakuta hakuna mtu. Kila mtu yuko na shughuli zake na mambo yake, hawana time. Haleluya. Mungu anakutafuta ushike nafasi yako. Lazima ujitoe. Lazima wewe uamue kufanya ili Mungu atende. Amen.
Ndio maana anazungumza mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa sababu gani? Hakuna. Sasa muombeni Bwana wa mavuno ili alete watendakazi. Kazi ya Mungu si ya mtu wala si ya mchungaji, si ya kiongozi fulani. Haleluya. Tunasoma katika kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza. Nehemia alipoona ukuta umeangushwa pale Yerusalemu, umebomolewa, akasema nitaenda. Nehemia, ukiangalia katika kitabu cha Nehemia sura ile ya kwanza, sifa ya Nehemia kwanza alikuwa anafanya ikulu, mahali ambapo hakuwa na shida yoyote. Si unajua ukifanya kazi ikulu unakula vitu vya ikulu. Hakuna kitu ambacho ikulu hakipelekwi. Bwana asifiwe. Hakuna. Na usitegemee ufanye nyumbani kwa mfalme alafu wewe uishi maisha ya shida. Kwa sababu kwa mfalme kuna vitu vya ziada. Sasa vitu vya ziada lazima vitafika nyumbani kwako. Kama ni nyama zitafika. Bwana asifiwe. Si unafanya ikulu? Sasa Nehemia alikuwa anafanya nyumbani kwa mfalme kama mnyweshaji. Hakuwa na shida. Hebu anaambiwa Yerusalemu kuta zimebomolewa. Inanihusu nini mimi na familia yangu tuko salama? Tunakula, tunakunywa, tunavaa vizuri, tunaishi vizuri. Kweli mimi nihangaikie habari za Yerusalemu huko niondoke? Lakini Nehemia anasema, Biblia inazungumza, alipoona hilo boma limebomolewa, akaingia kumwomba Mungu. Bwana asifiwe. Akaona lazima aende arudi. Akamwambia mfalme, siwezi kukaa hapa, mimi nina raha, ninakula na kunywa. Naomba uniruhusu nirudi kwetu nikajenge ukuta ulioanguka. Nikajenge ukuta. Maanake aliona kazi imeharibika. Wewe ukiona kazi imeharibika unachukua hatua gani? Unaiacha iharibike hivyo hivyo tu kwa sababu sio ya kwako? Kwa sababu wewe unakaa mahali pazuri, kwa sababu wewe unakaa mahali pa furaha na amani, unashindwa kuibeba hiyo kazi kwa sababu ni ya Mungu. Nehemia alijua kwamba ile kazi ya ukuta si yake, ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Akasema nitarudi. Mfalme alimtia moyo akasema nenda tena, wachukue na watu wengine watakao kusaidia kuifanya hiyo kazi. Milango ikafunguka. Bwana asifiwe. Na sisi pia tukiona kazi lazima tufanye mahali ambapo tunaona pameharibika. Chukua hatua. Usisubiri tuseme hapa tunachangisha. Usisubiri kuchangisha. Usisubiri mtu akuambie. Ona mahali ambapo pana uharibifu, fanya kwa wakati wako. Huo ndio utu uzima na huo ndio utumishi. Na hapo ndipo unapofanyika kuwa chombo cha Mungu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Fanyika chombo. Tumemwambia hapa, nimwambia mwambie mwenzio mimi ni chombo cha Bwana. Ukamwambia mimi ni chombo cha Bwana. Haleluya. Sasa chombo lazima kitumike. Chombo kisipotumika kinakuwa butu. Kisu kisipotumika kinaota ukutu na baadaye kinakuwa hakifai. Ili chombo kiwe ni chombo kizuri lazima kitumike. Haleluya. Lazima utumike. Wanasema hata gari isipoendeshwa inakufa gari, inaharibika. Sasa wewe kama chombo cha Bwana, tumika nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Wala usivunjike moyo wala usikate tamaa. Wakati mwingine unapotumika kuna kuwaga na upinzani. Nehemia alipata upinzani aliporudi kujenga ukuta. Si tunafahamu hivyo, sio? Ndio. Walitokea watu waliompinga. Ukisoma sura ya 4, anapala anazungumza akina Sanbalati, akina Tobia, wakainuka kwenda kinyume na Nehemia ili kazi ya Mungu isifanyike. Hebu soma kitabu cha Nehemia. Soma sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Mungu linasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana
Natosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia aliamua kurudi nyumbani akaanza kujenga ukuta. Lakini anasema Sanbalat na Tobia waliposikia kwamba anajenga, wakamdhihaki. Anasema kwanza wakaghadhibika. Kumbe unapofanya kitu kizuri chochote kile maishani mwako, kuna watu wanaghadhibika. Kiwe cha kwako binafsi, kiwe cha kazi ya Mungu. Haleluya. Watu wanaghadhibika. Hawahusiki lakini waghadhibika. Alafu wanaleta na madharau na dhihaka. Wakawaambia huo ukuta wanaojenga hata mbweha wanaweza wakaharibu. Mara nyingi ukifanya kitu chochote kizuri, watu wengine wanakudhihaki, si ndio jamani? Anajifanya kazi gani, ndio maana hawezi. Watakuletea maneno mengi ya dhihaka. Unapoletewa maneno ya dhihaka, unaacha au unaendelea? Bwana asifiwe. Jiulize binafsi, ulipodhihakiwa uliacha au uliendelea? Ulipopewa maneno ya kejeli uliacha au uliendelea? Au ulisema kama hivyo na mimi nitaacha, kwani unalipwa mimi? Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uamue moyoni mwako. Nehemia aliamua kufanya kwa ajili ya Mungu. Ukisoma pale chini, soma kwa wakati wako kwa kitabu cha Nehemia. Ukisoma kuanzia pale mstari wa 4 anasema, sikia e Mungu jinsi ambavyo wanatudhihaki kazi hii tunayoifanya. Akawalaani na yeye akasema, tunawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa jasiri wa kusimamia kila ambacho Mungu anataka ukifanye. Kuwa jasiri, usiwe dhaifu. Maneno ya watu yasikuvunje moyo, yasikukatishe tamaa, yasisababishe wewe usifanye kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu kama ukivunjika moyo, ukikata tamaa, basi wewe haufai kupewa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani atakupinga kila eneo, atakupinga hata vitu vya kwako binafsi atavipinga. Kwa sababu hakuna adui anapenda kuona wewe ukifanikiwa. Hakuna ambaye anapenda kuona unaendelea. Hakuna ambaye angependa kuona wewe unavuka kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Na ukimsikiliza utabaki hapo hapo miaka nenda miaka rudi, hautatoboa. Si ndio wanavyosemaga? Kwa sababu umewasikiliza watu, hujamsikiliza Mungu. Na kwa sababu hujamsikiliza Mungu, Mungu anasema sasa wewe wasikilize hao tuone kama utatoka. Hautoki. Haleluya. Utazunguka kwenye huo mlima huo, utazunguka, hautoki mpaka Mungu atakapoingia, atakapokusaidia ukazibua akili yako ukasema hapa sasa inatosha nilivyozunguka katika mlima huu. Bwana asifiwe sana. Shetani anataka usifanye, na hata kama utafanya ufanye kwa kuchelewa. Wakati ungekuwa mbali unajikuta ndio kwanza unaamka sasa. Bwana asifiwe. Nehemia aliamua kupambana.
Alipambana na hao maadui, hao walikuwa wapinzani, alipambana nao. Sasa mimi sisemi kwamba wewe unawapinzani. Kuna akina Sanballat, akina Tobia wanaweza kuwa ni wanadamu, inawezekana kama mazingira, inawezekana kuwa pia hata na ugonjwa unaokuchelewesha. Bwana asifiwe. Pambana nao. Haleluya. Unajua kuna wakati walipoona Nehemia hajali, anaendelea kuifanya ile kazi, anajenga ukuta, wakasema sasa tunakuja kukupiga huko, kukushambulia. Wakasema haya, wakajipanga tayari kupigana nao. Siku hiyo hawakufanya kazi, kusema leo tuwasubirie, wanakuja, wamesema wanakuja kutupiga. Wala hawakutokea. Kumbe nia yao waache kujenga, badala ya kujenga wawasubirie wawapige. Siku nzima ikapotea hivi hivi. Nehemia akasema aha, hizi ni hila, ni hila za shetani. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hatukosi kuzifahamu hila za shetani. Mwambie jirani yako, kumbe ni hila. Na hawa walipogundua ni hila, wakasema tutajenga mkono mmoja na mkono mmoja tutabeba silaha. Wakaendelea kujenga, hawakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Nehemia 4:17.
Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Amen. Vita vyetu sisi si vya nyama na damu. Vita vyako si vya nyama na damu. Mara nyingi tunatazama mtu au tunatazama watu au tunaangalia mazingira. Lisikilize neno la Mungu afu litendee kazi. Bwana asifiwe sana. Usisikilize watu, usisikilize jinsi watu wanavyoleta vitisho vyao au walivyo mbele yako. Kwa sababu vita vyetu sisi si vya damu na nyama. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 anasema iweni hodari na ushujaa mwingi, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukichukua vita katika mwili, utashindana na mtu, utapigana na mtu, kumbe ni vita katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua shetani ni kama simba anayenguruma akitafuta mtu ammeze, lakini hana lolote. Amen. Petro wa kwanza 5. Petro wa kwanza 5, soma mstari wa 8 na wa 9.
Neno la Mungu linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Amen. Haleluya. Mstari wa 9 soma. Maliza.
Nanyi mpingeni huyu mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Biblia inasema mpingeni huyo. Yaani vitisho vya sauti na ngurumo visikutishe wewe. Haleluya. Shetani huwa anaonekana ananguruma. Sasa wewe ile sauti inakutisha, unakimbia. Sauti zisikutishe, ngurumo zisikutishe, zisikuondoe katika kusudi ambalo Mungu amekuweka. Mungu ana kusudi na wewe. Bwana asifiwe. Mungu ana kusudi na wewe. Tunapaswa kutumika kwa moyo. Haleluya. Ili Zake. Lazima uendelee kutumika mbele zake, kwa sababu ndio wewe unafaa. Manake kutumika mara nyingi sasa mimi kumtumikia Mungu ni kama unawekeza kitu kwa Mungu ili aendelee kukutunza na kukulinda. Bwana asifiwe. Nimetolea mara nyingi mfano wa watoto nyumbani. Mtoto ambaye anatumika vizuri nyumbani, ukimtuma anafanya, ukimtuma akienda kwa anaenda, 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 huyo atapendwa na baba na mama. Kitu kizuri wakipata huko njiani, anasema nampelekea mwanangu. Mnasema Mungu hana upendeleo. Mungu ana upendeleo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtoto anayependwa kuna vitu anapewa, wengine hawapewi. Sio kwa sababu wale wengine hawatakiwi, hapana, lakini yeye anapewa kwa sababu kulingana na umuhimu wake katika viwango alivyo navyo kwa Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanikiwa pasipo kumtumikia Mungu. Kumbukumbu ya Torati au Kutoka 23:25. Kutoka 23:25.
Kutoka 23:25. Neno la Mungu linasema, nami mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Amen. Wengine wataumwa ugonjwa huo huo watakufa, lakini Mungu atakuponya. Amen. Kwa sababu una faida kwake. Mwingine atapata na ugonjwa ule ule, lakini itabidi tu, itabidi hana ulinzi wowote, itabidi tu aende. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna mlinzi mzuri kama Mungu, hakuna mponyaji mzuri kama Mungu. Unajua, usipokuwa na faida ya Mungu utahangaika, utaenda na India, utaenda na wapi? Tumikie Mungu ili akushike. Bwana asifiwe. Mungu atakushika, atakushikilia mahali ambapo mwingine asingeweza kukushika. Na mkono wa Mungu ukikushika, hakuna kitakachokupata. Maadui zako watajipanga, lakini hawataweza. Na watafikiri uko peke yako, kumbe uko na Mungu wako. Tumikie Mungu. Petro alimuuliza Yesu, tumeacha vyote tukutumikie wewe, tutapata nini? Tutapata nini kukutumikia wewe Yesu? Unajua tena alikuta aliondoa shambani na jozi za ng'ombe wanalima. Mimi alikuwa anafanya biashara, walikuwa huru wavuvi samaki na Petro. Akamwambia, acha nyavu, njoo nifuate. Bwana asifiwe. So Petro hakuwa mtu polepole. Petro sehemu yake alikuwa mtu wa kimbelembele. Akamtazama Yesu, akamwangalia anavyofanya, akasema hapa nisije nikapata hasara. Akamwambia, sisi tunakutumikia hapa tunapata nini? Hatujapata posho, hatujapata, wiki imepita, mwezi umepita, hatujalipwa chochote. Hivi tutapata nini kukutumikia wewe Yesu? Haleluya. Si ajabu wengine mnajiuliza hivi tutapata nini sisi kumtumikia? Tumekuja tumtumikie Mungu, tutapata nini? Bwana asifiwe. Lakini Petro alijibiwa namna gani? Petro, Yesu aliambia, mtapata mara 100 hapa duniani na baadaye uzima wa milele. Haleluya. Mtapata mara 100, na ndicho kilichotokea katika kitabu kile cha Luka sura ya 5. Hebu turudi pale. Luka sura ya 5 nimesoma. Baada ya kuhubiri Yesu katika kile chombo, Kilichokuwa karibu na bahari, kando ya bahari. Alipomaliza Yesu hakuwaacha wana wa Mungu vile vile bure. Maandiko anasema alipoketi chomboni akawafundisha watu. Mstari wa 4 anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Wakati ule walikuwa wamekesha usiku kucha wanavua samaki. Wamekesha. Kwamba na Yesu alijua kwamba hawa wamekesha usiku kucha. Wakawa tayari wamekubali chombo chao kitumike. Ukikubali kutumika kwa Bwana, lazima Mungu atafungua mlango kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simon akawajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zikaanza kukatika. Baraka zitakuja nyingi kwako, zitafurika katika maisha yako, zitajaa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38, anasema Mungu atawabariki na kusukwasukwa hata kushinda. Hebu nisome hapo 6:38 pale mbele. Hebu soma 6:38.
Neno la Mungu linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Wapeni watu vitu. Anasema kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Amen. Hiyo ni lumbesa hiyo. Wewe unafahamu lumbesa? Bwana asifiwe. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Sasa kwenda kuishia hapo na kusukwasukwa. Maanake kimejaa, kinafurika, yani kinasukwasukwa, unashindwa kukibeba. Amen. Hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Hata kumwagika itafurika, maanake Mungu atawajaza, atawafurikisha. Kumtumikia Mungu iko faida utaipata, hautapata hasara. Ndio maana Petro alipouliza akaambiwa utapata mara 100 na baada ya hapo uzima wa milele. Ayubu 36 mstari wa 31. Ayubu 36 mstari wa 31.
Neno la Mungu linasema, kwani kwa hukumu kabila za watu kwa njia hii hutoa chakula kwa ukarimu.
Kwani huwahukumu kabila za watu kwa njia hizi, hutoa chakula kwa ukarimu. Yohana 12:26.
Yohana 12:26. Neno la Mungu linasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Amen. Bwana asifiwe. Sisi ni mbegu. Amen. Ukisoma mstari wa 24 pale juu yake anasema sisi ni mbegu. Na mbegu lazima ili izae lazima ianguke ife. Na sisi tunapoendelea kutumika mbele za Mungu kama mbegu, ni mbegu itakayozaa. Lazima tukubali kupandwa mahali na kutumika kwa Mungu. Amen. Tutumike. Mungu ataendelea kushusha vipawa na karama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 60:12 na 13. Isaya 60:12 na 13.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni Mteroshi na mtidari na mteashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu.
Bwana asifiwe. Kila taifa ambalo halitakutumikia litaangamia. Kwa hiyo kutokutumikia Mungu kunasababisha uangamizo katika maisha yetu. Inawezekana kuna vitu vinaangamia kwako ni kwa sababu hujachukua hatua. Hebu chukua hatua leo ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka 15 nasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mlezi wa Lebanon. Waliopandwa katika nyumba za Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utombo, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Bwana asifiwe sana. Kubali kupandwa. Amen. Kubali kupandwa katika nyua za Bwana. Akina Petro baadaye walipotu nyavu zao, maandiko yanasema nyavu zikaanza kukatika kwa sababu ya samaki waliowaokoa baharini. Wakawaashiria na wenzao, jamani, njooni mtusaidie, samaki ni wengi. Haleluya. Baraka zitakuwa nyingi katika maisha yako mpaka utawaambia na wengine, karibuni jamani, mzione baraka, njooni muonje wema wa Mungu. Haleluya. Kubali kupandwa katika nyua za Bwana, ujitoe, beba majukumu, anza kumtumikia Mungu ili uzione baraka za Mungu katika maisha yako. Utaona wema wa Mungu, utaziona fadhili za Mungu, utaona huruma za Mungu na rehema za Mungu zisizokoma katika maisha yako. Kuna vitu hutahitaji kuombewa. Haleluya. Kuna vitu hutahitaji kuombewa kwa sababu ya utumishi wako kwa Mungu. Vingine Mungu atavifanya mwenyewe kwako na familia yako. Vita vingine kazini kwako vitaisha vyenyewe. Waharibifu watakimbizwa pasipo wewe kuwakimbiza. Kwa sababu Mungu atahusika na wewe. Kwa sababu gani? Unatumika pamoja na Mungu. Haleluya. Nakumbuka baba mmoja alikuwa anamtumikia kwa nguvu Mungu. Akalima shamba la mpunga huko. Wenzao wakawa wanalima. Sasa watu wakasema, ngoja huyu jamaa tumuibie mpunga wake. Mwenyewe yuko nyumbani amelala. Usiku akajipanga kwenda kuvuna mpunga wake ili asubuhi atakapokuja hamna kitu. Walipofika pale wakakuta watu wenye na mienge ya moto wanazunguka lile shamba. Sasa hawa ni nani? Lakini wanaona kuna watu wanazunguka. Pamoja na ukaidi wao wakaamua tu kuingia kwa fujo tu, wakaingia. Ghafla wanaona hao watu wacha wakimbie, wameacha na magunia yao na zile mnahitaji za kunia. Wanazitaji? Bwana asifiwe. Wakaanza kufukuzwa. Kila wakikimbia, wakigeuka, anaona yule mwenye mwenge yuko hapo karibu. Alikimbia mpaka alfajiri, anakimbia kila kigeuka anamuona huyu. Bwana asifiwe. Mwenye shamba alipokuja asubuhi anakuta kuna magunia mengi, visu viko pale. Sasa walifukuzwa na nani hao? Wajaribu kwenda kutubu kwa sababu Bwana utusamehe. Walichomwambia wewe ni mchawi sana. Umeweka ndondocha kwenye shamba lako. Kumbe malaika wa Bwana analinda shamba. Haleluya. Mtumikie Bwana ili neema ya Mungu iendelee kukufunika wewe na vyote ulivyo navyo Mungu avilinde na kuviponya. Kwa sababu Kwako vitakuwa ni vya kwake, havitapotea. Wewe utakuwa mali yake, hakuna atakayekugusa. Ndipo pale maneno ya Mungu yatakapotimia maishani mwako, kila atakayekugusa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana asifiwe. Tumika nyumbani mwa Mungu uone wema wa Mungu katika maisha yako. Nitaendelea jioni kumalizia somo hili. Hebu tusimame.